Is well with your soul, with your spirit, with your health, with everything about you. And again we say, it is well. You're welcome in Jesus' name. Shall we read our Bibles in the book of Deuteronomy chapter 28, verse 1. Deuteronomy 28, verse 1 and 2. It says, "Now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all his commandments, which I command you today, that the Lord your God will set you high above all nations of the earth. And all these blessings shall come upon you and overtake you, because you obey the voice of the Lord your God." I want to repeat again. Deuteronomy 28, verse 1 and 2. Now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all his commandments, which I command you today, that the Lord your God will set you high above all nations of the earth. And all these blessings shall come upon you and overtake you, because you obey the voice of the Lord your God. Bwana Yesu asifiwe. Now, nitasoma tena Samueli wa kwanza. Utaweza iandika mahali tutapitia. First Samuel chapter 9 verse 15 and up to verse number 17. First Samuel 9, 15 to 17. We shall also read First Samuel 15, verse 2 to 3. All the way also from verse number 8 to verse 11. 8 to 11. And finally we shall read verse 20 to verse 23. 20, 23. Keep those verses and many more verses that we shall be reading as we continue. You're welcome in Jesus' name. Once again, I'm here to report the message from God the Lord wants us to hear today and learn and build our lives. Tuesday ni siku ambayo tunakuja kusoma. Hakuna kitu kizuri kwa Mkristo kama majira ya kusoma, times za kusoma, because maandiko nasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. My people perish because they lack knowledge. And because of that, they are rejected. So every time tunakusanyika kusoma, it means tunaongezea ufahamu, tunaongezea knowledge ambayo inatusave tusiangamie, tusipotee. That's why Shetani hapendi watu wakiattend mafundisho. Only those who know what they are doing, they have the grace. Most of people don't like teachings. They like those other things, but not teachings. Blessed are you, you are here to learn. Tumeanzia Deuteronomy 28 ina set pattern ya Mungu ya kubariki mwanadamu ama ya kujicommit kwa mwanadamu. And as I always teach you, I always let you know. And singependa siku moja usahau. Mungu anajicommit kwetu sisi kulingana na vile sisi tunajicommit kwake. Sema, Mungu atajitolea kwangu kutokana na jinsi mimi najitolea kwake. Bwana asifiwe. So ukitaka kujua how much God you have, you look at how much you commit yourself to God and things of God. Because the same measure you give attention, the same measure God give you attention. Deuteronomy inasema, mtakapotii sheria zangu na mtakaposhika amri zangu, naye Mungu atawaweka mahali pa juu, na baraka hizi zitawafuata. In fact, maandiko yanasema they will overtake you. Baraka za Mungu zitakuja. Baraka za Mungu ni nini? Provision, protection, His presence with us is God's blessing, provision, protection, good health, His presence. Talks about His blessings. But most of the time, it's like mwanadamu hajajua njia za Mungu. Hajajua kabisa that there is what God wants us to do so that he can also commit himself to us. When it comes to God, ama wakati nafika Mungu kureward Mkristo, hata reward mtu kwa sababu ni mzuri, is a good man, is a good lady. Mungu atakureward afya mzuri, peace of mind, protection, all those kama wewe ni obedient. Because do you know, tuko na watu wazuri sana, hata wengine hawajaokoka, very good people, ambaye hata akiwa katikati yetu yeye ananga mambo mengi anaongea vizuri, anadili na kila mtu vizuri, ana uhusiano mzuri na kila mtu. Is a good man, is a good lady. Hata watu wakishuhudia kumuhusu wanasema, ah, that man, that lady is a good one. Hiyo sio qualification ya Mungu kutureward. Mungu ana reward wale watu ambao wanafanya vile anasema. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Now, nasema hivi kwa sababu this Bible imejaa instructions given to us by God. Hata every day ukiamka hivi, Bible hii inakunenea kwa mambo unayofanya, everything you concern yourself, Bible inakunenea what to do, how to do it. On top of that, because when mtu uko na Holy Spirit, unapoamka hata ukilala, the Holy Spirit still continue to talk to us. Unapita mahali anakuambia Lisha ule mjane, angalia ule yatima, fanya hivi, fanya hivi, samehe mahali ulikosewa. Even going to church, like vile tumekuja leo usiku na jioni ya leo, is a command ya Mungu. Bwana asifiwe. That it requires us to obey. Now, my concern now is this. It looks like sisi wa Kristo, wakati Mungu anaongea, is either tunapuuza ama we don't know what it means God talking to us. It's like hatujui what it means. Because one thing, ule mtu anajua what it means Mungu kukuongelesha either kupitia Bible ama any circumstance, God talking to us. Those who know what it means, they will be anxious na watatamani watatimiza lini sauti ya Mungu vile anasema, angalau wawe salama na Mungu. They will look forward. That's why unaona wanafunzi waliotutangulia, the apostles, they were commanded by our Lord Jesus Christ to spread the gospel no matter what. Na kwa sababu that was a voice from Jesus, akasema, you shall be my witnesses all over. Go and witness and I will be with you. The disciples, the apostles, walishika ile amri fearlessly. Hata wengine walipokuwa threatened kupigwa na kuuawa kama Stephen, they never cared about what will happen to them. What they wanted is to accomplish what Jesus said, because that is what matters. Ambia rafiki yako, the reason why you live, please talk loud. The reason why you live today is to accomplish God's assignment each day. Nitajua aje God's assignment? This Bible is talking to you every morning. It tells you, pray all the time. How do you take prayer life? A good example, kitu rahisi kama hiyo. How do you take prayer life? Because kwa Mungu hakuna assignment kubwa na assignment kidogo. Assignment ya pray all the time ni the same na assignment ya enda kanisani Jumapili. They are all the same. There's no difference. So kama unapea mkazo kwenda kanisani Jumapili, what about sheria inasema pray all the time? So how do you do it? Hapo ndipo utarealize tumedanganywa na shetani. There are times it's like kuna sheria zingine za Mungu tunazipatia uzito sana kuliko zingine. And that's why unaona hata kuna mtu anaweza feel like hata kusamehe si shida kwake, lakini kwenda kanisani atakuwa mstari wa mbele kukimbia mapema mbele ya kila mtu. But anasahau kwenda church na kusamehe, they are all the same. Mimi nataka kuuliza hii swali because Mungu anatuongelesha every day. Ile maandiko nasema in Deuteronomy 28, tukitii Mungu atatuset high. How do you take God's assignment for your life? How do you take God's instructions? And ujue mbele ya Mungu hakuna sheria kubwa na sheria ndogo.
Zote ni the same. Yesu makofi mazuri. There is a problem, brethren. The message God is talking to us is my message, is your message. Our big problem is this. We have no concern. It does not bother us. Not even doing what God say, but how we take God's command. Unaona Yusufu anasemaje? Mimi siwezi kufanyia Mungu. Woo, I cannot sin against my God. No, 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 no. Yani, hata the issue si kitendo, the issue ni how me, God, I. The issue ni vile anachukua hiyo sheria. The issue hata sio kutenda dhambi. The issue ni vile anahandle ile sheria inasema usifanye dhambi. Anasema mimi Mungu, no way. Compare na sisi ambao Mungu anasema do not stop praying. It's nothing to us. Lakini kuna sheria zingine ambazo Mungu anasema like what? Dance to the Lord. We can dance, we can dance. But pray all the time. You don't pray. It is true kwa sababu kuna baadhi yetu ambao hata usipoomba, maybe for example, since morning, have you made your prayer? Maybe kuna wale hata hawajaomba. And they don't feel anything. They are okay. They are okay. They don't feel anything. You can talk to your neighbor na hujaongea na Mungu and you feel you're okay. Hey, children of God, let us come back to senses. When God speaks, He demands action. Tell your neighbor, when God speaks, He demands action. Say it again. When God speaks, He demands action. I received a revelation today, and God told me, this is why my people are missing blessing every day. Hii ndiyo sababu watu wanakosa baraka za Mungu every day. Hata tukiomba, because to pray tutaomba, but kama tutaomba and we are not doing the little that is commanded to us here or for us here, whether you pray or not, as long as you are not obedient, no blessing, no reward. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Can I tell you something? One of the reasons why most of us today are not blessed, na hatujafika hiyo level Mungu amesema, I will set you higher than all nations. The reason why hujafika hapo, hata si kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Look at me. It's not because you are a sinner. No. It is the attitude we have towards God's command. Ni ile tabia tuko nayo Mungu anaposema nasi, anaposema omba, samehe, penda, enda kanisa. The attitude uko nayo Mungu akisema like now, go to church, it's time for service. So how do you take that command? Because that is what determines how some will come before service, others during service, and others even when we almost to finish service. The attitude we have towards God's command is what will trigger our obedience. So I've come to deliver this message. Inawezekana ile kiwango hujafika, zile baraka hujapokea, Ni kwa sababu you don't take serious what God commands us. You don't take it serious. Bwana asifiwe. And the Bible says very clear, I will only bless you after I see your obedience. Nitakubariki tu nitakapoona nini? Kutii kwako. God will not bless you. I was reading the Bible, the story of Saul, ambaye tunajua vizuri vile alisimama. Yaani Mungu ana take time kuintroduce Sauli kwa Samueli. A handsome young man, very tall. Na Mungu anamwambia Samuel, kesho nitakutumia kijana. Read your Bible, hapo tulikuwa tunasema. Hallelujah. Verse 9, 1 Samuel chapter 9 and verse number 15. Now the Lord said to Samuel in his ear, akamwambia kwa masikio. Somanga maandiko ukirudia saa ingine. Akamwambia Samueli, nani? Mungu, kwa masikio. The day before Saul came, saying, tomorrow about this time I will send a young man from the land of Benjamin, and you shall anoint him my commander over my people Israel, that he may save my people from the hand, he may save my people from the hands of Philistines. For I have looked upon my people, because their cry has come upon me. 17. So when Samuel saw Saul, the Lord said to him. Hata alipotokea tena, Mungu anamuintroduce Sauli kwake. Anamwambia, there he is, the man of whom I spoke to you. This one shall reign over my people. Ona ule uhusiano ambao ama upendo Mungu aliokuwa nao na Sauli. Ya? Jinsi alivyo, hata yeye mwenyewe anamuintroduce Sauli kwa Samueli mtumishi wake. I will send you a young man. The Bible inamuita handsome, alikuwa smart. In fact, the Bible says katika Israel hakukuwa kijana mwingine smart kama yeye Sauli. Anamwambia Samueli, nakutumia huyo kijana kesho. Na siku ile Sauli alitokea mbele ya Samueli, Mungu akamwambia Samueli, ndio huyu kijana, nataka akuwe kiongozi wa Israeli. Look at that. Praise the name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. But now Samuel akasahau kitu kimoja. One thing that it does not matter who you are, who I am, to God. The moment I miss God's instruction, it is over with me. Even after Mungu kuintroduce Sauli kwa Samueli na akapatiwa mitaratara, akaambiwa kazi yako ni kuongoza wana wa Israeli. Naye Samueli kama kuhani ndiye atakuwa anafanya ibada za madhabahu kama kuhani. Continue to read mahali tulisoma. Siku moja after Saul ameshakuwa anointed kuwa kiongozi, maadui wanataka kuja. Amengojea Samueli siku 7, Samueli hajafika aje kufanya ibada ndio waende kwa vita. Sauli akasimama akafanya ile ibada, na si yeye alifaa. In short, akavunja kanuni na maagizo ya Mungu. Bwana asifiwe. Akiwa anafanya hiyo, nilikuambia kuna vitu zingine ambazo zinakaa vizuri katika macho ya mwanadamu, lakini hata kama ni mzuri, maybe it was not made for you. Please get this message. Not everything that is good is for you. Not everything that has to be done, you had to do it.
Ask God. That's why tuko na Roho Mtakatifu. Muulize Mungu, laini yangu imefika wapi? Laini yangu imefika wapi? Nisitoke nje ama nisichelewe ama nisiende kabla ya wakati. That's why tuko na Holy Spirit atuongoze. Because Sauli alipofanya kazi ya kuhani Samueli, that was the beginning of God rejecting Saul. Na hiyo kazi Samueli ama Sauli alifanya haikuwa mbaya. In fact, it was to do service, to offer sacrifice. It was good, si ndio? Ku offer sacrifice ni mzuri, si ndio? Lakini haikuwa kazi yake, ilikuwa kazi ya kuhani Samueli. He did it. And the Bible says God rejected his leadership. The same thing happens ukisoma the story iko hapo mbele. The gentleman alipoambiwa amalize Amaleki from chapter 15 verse Samuel all the way from verse 2, destroy the Amalek. Badala ya kuharibu kila kitu, maandiko yanasema alienda akaona, vile nakwambianga tu, akaona kondoo mzuri, vitu mzuri. Hata ukiona, let God also see. Amen. Because hata mzungu anasemanga not all that glitters is what. Huyo ni mzungu, sijui, I believe so. Sio kile kina metameta ni kizuri. Sometimes hata ukiona na macho, wacha Mungu pia naye aone, aseme ni nini. Aliona kondoo mzuri, akabakisha. Akapata mfalme Agag, akuua mfalme, akabakisha. Samueli akamuuliza, umefanya nini Sauli? Imagine hata anajitetea, anasema, tumeona kondoo hizi ni mzuri, tutatolea Mungu dhabihu. Samueli akamwambia, si Mungu alisema umalize kila kitu? Si Mungu alisema usifanye? Si Mungu alisema ufanye? Sasa umefanya nini Sauli? Immediately God rejected Saul na akakosa baraka. Vile maandiko nasema, ukitii nitakubariki na nitakuset high mahali pa juu juu ya mataifa yote. Hiyo baraka ikapotea. Maandiko haya yameandikwa hapa. Sisi tunaoishi leo tusome kanuni za Mungu na tujifundishe ilivyofanyika kwa maandiko. Kama ilikuwa kosa, sisi tusirudie. Kama ilikuwa mzuri, sisi tufanye hiyo na zaidi na zaidi. Yesu makofi mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. And the story goes on and the story goes on. Mpaka Mungu anamwambia, nimemkataa Sauli kwa sababu mimi siangalii vile mtu anaangalia, naangalia moyo. Sina haja na sacrifice, nina haja na moyo wa kutii. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus than to trust and obey. Sing again. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus than to trust and obey. Today, I heard the voice of God saying, I want to show you how my people are missing the covenant blessing. Hii inaitangwa covenant blessing. Covenant blessing inamaanisha nini? Si lazima uombe. Si lazima uombewe. Ukiweka mguu, kama maandiko yanasema ukiweka mguu unachomeka. Automatically ukiweka mguu unachomeka. That is a covenant.
Iko na seal ya damu ya Yesu inayosema ukitii sauti yangu nami nitakubariki. So the Lord said to me, I want to show you how people are missing covenant blessing. One, ni ile attitude tuko nayo towards God's command. Yaani tunachukulia mambo ya Mungu kimzaa, madharau tu. Yaani it's like tu unadharau Mungu. It's going to church. No problem. And then inakuja. It's worship. No problem. I don't even to lift my hands. Yaani hiyo attitude ya ni kama kudharau vile Mungu anataka ufanye. What is the best word I can use? You don't look. You don't take it serious. Hata siongei mambo ya kufanya vile Mungu amesema. Kabla hiyo kuna kitu ile inatangulia. Because ndio mtu aweze kutii sauti ya Mungu, lazima kwanza kuwe na ile kutetemekea command za Mungu. As in that ile mvuto ya kusema, kama ni Mungu amesema, no matter what, I must obey. That feeling, that attitude. If that attitude is not in us, let me tell you, hata uombewe ama uombe mwenyewe, you will find yourself, badala ya kwenda this direction, you are going the opposite direction. Let the fear of God be in us. This is how my people are missing covenant blessing. I want to illustrate the vision that I received from God. So let me have like 10 people here. I want to show you. Asha, thank you. Nilete hizo viti, Asha. Nilete hizo. Let me have 10 of you. Just volunteer. Let me show you what God showed me today. For you to understand my message clear. 10 people come, volunteers. Watu 10 waje. Volunteer, just volunteer yourself. 10 of you. Trust and obey. Chukua kiti moja moja kila mtu. For there is no other way to be happy in Jesus. Lea kamera pale. And to trust and obey. Make sure uko na kiti umeshika kwa mkono. Are those 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Thank you. Make sure uko na kitu umeshika na mkono. Angalia hivi pande ile. Songa mbele kidogo. Kuja. Songa kidogo tu. Hapo. Kuja. Hapo. Basa kuja na kiti yako. Basa kuja na kiti. Kuja na kiti hapa. Hapo. Kuja nyuma kidogo, nyuma kidogo. Hapo, yes. Haya, wale mko mbele kuja. Kuja na kiti. The space ni kidogo but nita explain. Thank you. Come this side. 1 2 3. 1 2 3 4. Haya, tusonge hivi. Tusonge vile tuko tu, tusonge kwa ukuta. Tena songa na kiti yako. That's good. That's good. That's good. That's good. Come here, sir. I want to illustrate something. Come here, sir. Thank you. Thank you. Hapo. I want you to look here carefully. Kidogo mbele. Kidogo. Now look here. This is a vision God gave me today. He said, I want to show you how my people are missing covenant blessing. Because kuna baraka za Mungu ambazo si lazima uombe ndio upokee. Make sure umeshika kiti yako vizuri na mkono tu ikiwa chini.
Sema nyuma yangu, kuna baraka, kuna maisha, kuna uzuri wa Mungu ambao si lazima niombe ndiyo nipokee. Ninapotii automatically Mungu ananibariki. Okay. Now, ilionekana ni kama tuko kwa kiwanja kubwa, stadium, vile unaonanga stadium inazunguka, vile watu wanakimbia round pale katikati ndipo watu hucheza mipira, si ndio? Wanacheza ball, football pale katikati, but round ndiko kule laini za watu wanakimbia. Is it true? Sasa watu hawa walikuwa wametapakaa hapo katikati, na kila mtu alikuwa na kitu kwa mkono wake, kama hiyo kitu umeshika. Mungu akaniambia, nataka nikuonyeshe vile watu hawa hukosa baraka. Kwanza ninaposema wanaidharau sauti yangu, kisha after kudharau hawatafanya vile nimesema. They end up missing the blessing. So sauti ya Mungu ikaniambia, wacommand wote hizo vitu wameshika wazipange kwa laini, zimeshikana, na kila mtu asimame kando ya kile alikuwa ameshika. Do you understand that? So alafu wakimaliza, chukua microphone utangaze hivi, kwa sababu mumetii sauti ya Mungu, receive your blessing. Let me show you what happened. So nikapewa kazi ya kuwapanga. Mtu wa kwanza nikamwambia, weka kiti yako hapa, simama upande ile na ushikilie na mkono hivi. Wa pili, weka hapa, shikilia hapo. Kuwe na laini mbili, laini ya kile ulikuwa umeshika na laini ya wewe mwenyewe, na usitoke kwa laini. Place it adjacent to you na ushikilie. Enda pande ile, pande ile. So nikaenda nikifanya hivyo, simama, weka hapo, weka hapa, simama hapo. Nikaenda nikifanya hivyo, weka hapa, simama. Lakini cha kushangaza, nikifika kwa huyu mtu ako hapa, wale nilianza nao, anachukua hii yake, chukua, kuja hapa, kuja hapa chini, na anaita rafiki yake, chukua hii yako, na wanakuja hapa chini, tushike nikiwe, na wanaanza kupiga story, wanaanza kupiga ile instruction waliopewa na Mungu. Kwanza wameidharau, na kile walipanga vizuri wameharibu, na wameenda kupiga story. Sasa niko hapa nikiangalia nyuma, aya, iko shida gani? Shauri yenu. Nikipinduka hapa, hao nao naye ameshika hiyo, twende huko, amechukua ile yake, na wewe amechukua yake, na wameanza kupiga story. Simuongeleshane, wameanza kupiga story, na kila mtu sasa wanaanza kupiga story. Geukia rafiki yako na waharibu hii order ambao Mungu amesema, haribu, destroy that order. So by the time narudi mahali nilianza, ilikuwa hivyo sasa. That is how it was. Mimi mwenyewe kama mtumishi wa Mungu nilichoka, nikasema oh my. Sauti ikatoka juu ikaniambia hivi, this is how kanisa langu wanakosa baraka. Ninaposema hawasikii na wanadharau sauti na maagizo yangu. Because nilikuwa nikija nifike hapa niambiwe shika microphone na utangaze, be blessed in the name of Jesus. Watakaposema amen, ile kitu mtu aliweka hapa zinaongezewa zikienda juu, na vile zinaenda juu ndivyo anainuliwa juu. But it happened the opposite. Why? Because hata sikuwa na nafasi ya kutangaza baraka, kwa sababu kila mtu alichukua kile yake na wakaanza nini? Nyinyi watu hamjui kuongeleshana. Wakaanza story. Story. So I was left there, niliachwa hapo niko wondering, sasa nitaongelesha nani? Mungu akaniambia, You have done your part, leave the place. Na mimi nikawawacha hapo. And that is how I woke up from the vision. Mungu akasema, wale watu nitawatuma hapo leo, waambie hivi, every day huwa ninawazungumzia kupitia neno yangu, kupitia sauti ndogo ya rohoni. Utakaposikia sauti yangu ukifanya, utapokea baraka. Ukipuuza, the opposite will happen. What is the opposite of blessing? Because kitu ya kwanza Mungu anasema tunamdharau. Tunafanya nini? Tunamdharau. A whole stadium, millions and millions of people round. After kuwapanga kufika katikati, wameharibu the order. Kila mtu amechukua ile yake na wameanza story, wanapiga story. Sasa nikashindwa hata kwa nini nilianza hiyo. God say, this is why I regret creating man, because he does not listen my instruction. Alafu we are here praying, bless me Lord, bless me Lord, bless me Lord, bless me Lord. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo nipe neema, ukiongea nikusikie, unaposema nifanye bila kuhesabu gharama na kilio, kwa jina la Yesu, amen. So where will you get the blessing from if you cannot do what the Lord tells you to do? Ni wangapi hapa wamekaa chini hapa? Hata leo hii Mungu alikunenea akakwambia kuna mama hapo hajakula chakula kwa plot, patia yeye unga moja. Ulifanya nini? Ule mtu mnaishi naye hayuko kazi, umefanya nini? Wakati Mungu alikuambia samehe jirani yako, ulifanya nini? Wakati Mungu alisema enda kanisani, ulifanya nini? Wakati Mungu anasema niimbie kwa moyo wako wote na nguvu zako zote, ulifanya nini? This is how my people are missing covenant blessing. Zile baraka ambazo si lazima uombewe na mtu, unatii sauti zinashuka zenyewe. Because kanisa ya leo tumekuwa ni lazima tulilie Mungu, tuombe Mungu, tujikatakate ndio kamvua kidogo inyeshe. Kwa nini? Because there is no obedience in church. Na hata wacha obedience, hakuna ile kutetemekea Mungu. Ile unasikianga, hey, hey, Mungu, hey, hey, Mungu amesema, oh my God, oh my. Hakuna hiyo fear ya Mungu. That's why siku hizi hata Mungu akiongea ni bure kwetu. Hata Mungu ameacha kutuongelesha kwa sababu ameona hata nikiongelesha hii kanisa yangu, hawa watu wangu, hakuna hatua watachukua. It's waste of time and God choose to be silent. That's why hata leo kuna vitu unaomba Mungu, Mungu nifunulie, Mungu nataka kujua Mungu ni hawezi ongea. Why? Kwa sababu jana alikuongelesha akwambia amka uombe. Badala ya kuamka uombe, ukasongesha alarm mbele 2 hours. Kama ulikuwa uamke saa 11, unasongesha alarm 3 hours mbele. Saa 12, saa 1, saa 2 ndio unaamka. Saa hiyo unaamka watoto wanakupigia makelele, utaomba saa ngapi? Unaamka tu ukienda kupika chai na kukunywa. Lakini usiku Mungu alisema amka, uliomba. Na labda hiyo maombi ungeomba, kuna ile special blessing ambayo inakuja na hiyo prayer.
Can we learn to listen to the voice of God? Naomba msimame tu hivyo mnisaidie kuhubiri. Msikie vile mimi nasikianga nikisimama. Bwana asifiwe. Tusimame sisi wote. Unaona hata hapo umesimama saa hii, the Holy Spirit is talking to you. Kwanza anakuambia be serious. Be serious with your salvation. The Holy Spirit is talking to you. Roho Mungu anakuongelesha. Lakini shida ni nani usikie akiongeleshwa na Mungu? Sisi tunapuuza. Wengine tunaambiwa ibada hii ikiisha usiende nyumbani, baki hapo 10 minutes, piga magoti, ombea hii kanisa, piga magoti, ombea nchi ya Kenya, piga magoti, lilia wale watu hawajaokoka. Wewe unaangalia saa unasema hiyo maombi ndaomba kesho. It is very easy. Inaweza kukuchukua muda mrefu Mungu abuild trust na wewe. Lakini kuvunja trust ya Mungu ni dakika moja tu. The moment anatuongelesha na tunapuuza sauti yake. He said, this is how my people are missing covenant blessing. Waambie kila mtu hizi vitu wameshika, sishikanishe kwa laini moja na kila mtu asimame next kwa hiyo baraka yake. Nikaenda wa kwanza. There were thousands of people, millions of people. Nikifika katikati kule nimetoka, wameharibu zote na wameanza story. Our instructions was this: after umemaliza the round circle, take microphone and declare, receive your blessing and I will bless them. Lakini iliishia katikati. There was no blessing. Why? Because the order was not complete. There was no obedience. What God instructed us to do, we did not do it. Therefore, we left without blessing. Please take note. God is talking to you. God is talking to me. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus than to trust and obey. Wangapi wamejazwa na Roho Mtakatifu? Inua mkono juu. Kama unajua Roho wa Mungu yuko ndani yako. Because najua ni kila mmoja wetu. Inua mkono juu. How many people here wanasema Holy Spirit ako na mimi? Hiyo ni kweli kwa sababu hawezi kuwa Mkristo bila Roho Mtakatifu. Let me tell you something. Wale wako na Holy Spirit, every minute the Holy Spirit is telling you something. If you claim to have Holy Spirit, every moment the Holy Spirit is talking to you. Anasema turn left, sit down, rise up, run, stop, greet, don't greet. Ni wangapi wanasikia na wanafanya vile wanaambiwa na Roho wa Mungu? Because sisi leo nikiamua kuchukia huyu ndugu, kwanza vile anapanga suti vibaya, hata sipendi vile anavaa suti, hata waje sipendi, hata nikiamua kumchukia, hata sita determine kusikia sauti ya Mungu. As long as I look him, kama Sauli aliangalia akaona kondoo hizi zinavaa, na watu wakaangalia wakasema, hii kondoo ni mzuri ya sacrifice. Macho hii inatudanganya. Tusiishi kwa macho, lakini kwa sauti tunayosikia kutoka kwa Roho Mtakatifu. Be a spirit man. Be a spirit woman. And let me tell you, my brother, my sister, no matter what it will cost you, haijalishi itakugharimu nini, when the Lord say rise up, I'm telling you, rise up. Hata kama utasimama, wale wengine wakae chini. Kama Mungu amesema simama, wewe fanya nini? Haujui ni kwa nini Mungu amesema simama. You don't know the reason why God says stand up. Hata.
Wengine wakikaa chini, don't look at them. Just listen to the voice of the Holy Spirit talking to you. Don't look at people. Remember, Yesu atakaporudi, utasimama mbele ya kiti peke yako na utajibu maswali peke yako, kwa sababu sister, ile sauti ulisikia sio ile huyu alisikia. Utajajiwa na ile wewe ulisikia, na wewe utajajiwa na ile ulisikia. We may not hear the same voice because our judgment will not be the same. Tell your heart, my heart. Say loudly, my heart, learn to obey. Can you command your heart? My heart, learn to obey. By all means, says the Lord. Amen. Basi naomba uchukue kiti yako, pitia hapo uchukue hapa kitu kimoja ziko hapa, kile unataka. Only one thing. Kama ni living water moja. Sitawapatia faith water. Living water, fruit na sticker. Kitu moja tu kile roho yako itapenda. Just take one. Please come with your seat. And I pray as you take this one, you lead by example in obeying the voice of Jesus. Amen. Remember, sir, your judgment will not be my judgment. The voice you are hearing every morning, obey. What you are reading in the Bible, obey. That is what will connect you to your covenant blessing. And that's the reason why Wakristo hawabarikiangi the same level. Why? Because the instructions we receive from God are different. And the judgment you receive the last day is different. Wewe utajajiwa judgment ya pastor kama mimi. Mimi nitajajiwa nafsi, hata sijui mumetoka wapi, mumekuja hapa. Sijui hata maisha ile unaishi, you are here. I will be judged because of you. But kitu moja nitasema siku hiyo, nitasema nilikuambia. Bwana asifiwe. One thing I will tell God, Father, I told them that day, what you revealed to me when they came in the evening, I told them. Let us walk in obedience. Pick one. God bless you. Thank you. Let's clap for them. Thank you. Wow. Sawa, chukua kile unataka. The best. Aya. Aya. Kile unataka. Oh my God. Aha. Go and enjoy yourself. Kile unataka. Please, kile unataka. Don't feel ashamed. Pick what you want. Yes. Clap for them one more time. God bless you. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Walk in obedience. Walk in obedience. Follow instruction from Holy Spirit. What you read in the Bible, act upon it. Unasikia mimi huyu mtu vile amenifanya hata sitaki kumuona na macho, lakini Roho Mungu anasemaje? Msamehe na umpende. Mshike mkono saa hiyo na hiyo mahasira, umwambie mimi hata singependa kukusalimia, lakini kwa sababu ya Roho wa Mungu na neno nakusamehe. Because of the word. I don't want to be judged because of you. Lakini sisi tuna vile tunaona na macho kama Sauli.
And that's why God rejected him. You don't deserve to be a leader. Macho haya inasimamia nini? Physical, our feelings, our thoughts. Because Sauli alikuwa anasema, tukitoa hii nafikiria Mungu atafurahi. Atafurahi aje kama alisema maliza kila kitu? Thoughts, mafikira, feelings, naona ina cancel na inatuzuia kutenda vile Roho Mungu anasema. No matter vile unasikia, no matter vile unaona, no matter vile unadhani, tii sauti ya Roho Mtakatifu, tii neno ya Mungu na Mungu atakubariki. In Jesus Christ's name we pray. In Jesus Christ's name we pray. Let us sing that song one more time. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus than to trust and obey. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Please, ukienda nyumbani, remember this. Practice kuanzia leo. Practice kutetemekea sauti ya Mungu. The Lord has said, that's final. The Lord has said, that one, no bargain. That one, no compromise. That one, no limit. Ile msukumo Mungu anaposema nasi. Akisema enda kanisa. It's time for God to go to church. No, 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 no. Everything you wait, wait. It's my time with God. He wants me on the altar. Hata saa ingine unashtukia karibu unaenda church hujaoga vizuri. Because you yearn to be there. Because it's commanded time for you to be there. Tu hiyo. Mnaelewa kile nasema? Hiyo mtetemeko ya Mungu anapotuongelesha, anapotuagiza kufanya kitu. Bwana anasema, Bwana anasema, Bwana anasema, unatetemeka. In Jesus Christ's name we pray. So right now, wherever you are,
Sasa hivi popote ulipo,
the voice.